Ni nchi shiriki katika mahafali hayo ambapo Tanzania pekee imetoa wahitimu 29, Burundi wawili, huku Botswana, China, Malawi, Namibia, Zambia, Zimbabwe, Nigeria na Afrika ya Kusini wakitoa mhitimu mmoja mmoja. Akizungumza na wahitimu hao, Makamu wa Rais Samia Suluhu alikuwa na haya ya kusisitiza.
Role in the field of intelligence provides an important foundation for all of our work in this regard, and I would encourage this cooperation to continue long after this course comes to an end. My profound gratitude goes to the trainers who came from different countries and different walks of professions for purposes of sharing their insights, knowledge and powers to show that we can successfully work together.
Wahitimu wa mahafali hayo ni watumishi kutoka sekta mbalimbali za umma, wakiwemo makatibu na manaibu wa katibu wakuu, jumla yao wakiwa ni 39, huku wanawake wakiwa ni watatu. Naye Dr. Martin Lumbanga ambaye ni mkurugenzi wa NDC amewataka wahitimu hawa kuwa mabalozi wazuri wa chuo hicho huko waendako.
Thus, NDC has a special position in our country. It must not be allowed to underperform, because if it does so, our nation's security is in jeopardy. In addition, we can't allow it to underperform because it will not be able to prepare our national leaders who we want to be patriotic decision makers when it comes to our national interest.
Wakifurahia kuhitimu kwao, baadhi ya wahitimu hao walikuwa na haya ya kusema.
Unajua issue ya security is issue which concerned nchi zetu. Burundi kuna issue security issue, Tanzania kuna security, all the world kuna issue of security. Na sisi kuja hapa Tanzania as neighbors tunajifunza zaidi na zaidi tuweze kujua ni vipi kwa pamoja tuweze kumudu matatizo ya security issues ambayo anaface nchi zetu.
Changamoto kubwa ni kukabiliana na mtaala wa chuo chenyewe kuweza kukava yote yale ambayo sisi kama course members au wafunzwa tumetakiwa tuweze kujifunza na kuyapokea ili tuweze kubadilika.
Kwa hivyo tulikuwa tunashauri sana kwamba hizi taasisi ambazo zinaleta course participants wawe waangalie sana gender.
Wahitimu 22 kati ya 39 wamefanikiwa kutunukiwa shahada ya uzamili ya ulinzi na masomo ya mbinu, huku 17 wakiambulia stashahada ya masomo hayo. Mahafali ya 4 kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa jijini Dar es Salaam yamefikia tamati hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambapo wahitimu kutoka nchi 9 mbalimbali ulimwenguni wameweza kuhitimu katika sherehe hii. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.